Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Barojist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumegea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mtandao mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kumchana makavu ndugu yetu Dotto Magari. Hii ni baada ya kuendelea kurushiana maneno ya matusi na madada Gigy Money kwenye mitandao ya kijamii bila kujali ya kwamba yeye ni mwanaume lakini Gigy Money ni mwanamke bana. Ikumbuke kwamba hivi sasa bana kuna vita ambayo inaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kati ya bwana mkubwa influencer Dotto Magari pamoja na mwanadada Gigy Money, na hakuna anayefahamu ya kwamba vita hii bana imesababishwa na kitu gani, japokuwa kumekuwa tu kuna video clip pamoja na picha ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii kwa wakati tofauti tofauti kimuonesha bwana mkubwa Dotto Magari akimchana makavu mwanadada Gigy Money, lakini pia mwanadada Gigy Money naye pia kama ilivyokuwa kawaida yake akimrushia matusi bwana mkubwa hapa namzungumzia influencer Dotto Magari. Na kama nilivyokuambia hapo mpenzi wa Bio Media kwamba hakuna anayefahamu kwamba nini sababu ya ugomvi au vita hii ya wilawa, lakini sisi Bio Media tuko hapa tutaendelea kulifuatilia hili na kukujuza nini chanzo cha huu ugomvi baina ya influencer Dotto Magari pamoja na mwanadada Gigy Money. Sasa kulikuwa kuna video ambayo imemuonesha mwanadada Gigy Money akimtukana bwana mkubwa influencer Dotto Magari kwa kumwambia kwamba unikome kwa sababu maisha ni ya kwangu na wala haikuhusu kitu chochote, naomba kaa mbali na maisha yangu. Kama umezoea kuwazungumzia wanaume wenzio ili upate pesa, basi kwangu mimi ndugu yangu umenoa. Kitu ambacho nakuomba unikome, huna utakachoniambia nitakachokusikiliza, kwa sababu maisha yako yote nayafahamu tokea umeanza mpaka hapo ambapo umefikia, na wala huna maisha yote, ila umezoea tu kuwazungumzia wanaume wenzio ili waweze kukupatia pesa. Sasa umeona wapi mwanaume mzima, mtu wa miraba mitatu kama wewe ili kula kwako mpaka waanze kuwazungumzia wanaume wenzio? Ni kitu ambacho sio kizuri, na hivi sasa wanaume wengi sana hapa Tanzania wamekuwa wanakula kupitia wanaume wenzao. Kwa hiyo kaa mbali na mimi, nina mengi ambayo naweza nikayazungumza nikakuchafua, naomba unikome. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Gigy Money kwenye hii video clip ambayo imeonekana kwamba kama vile amechafukwa mno na kuanza kumrushia maneno bwana mkubwa Dotto Magari influencer juu hiki ambacho kinaonekana kwamba kama vile amekwazika juu ya kauli ambazo amezungumza bwana mkubwa Dotto Magari kumzungumzia mwanadada Gigy Money. Lakini on side ya bwana mkubwa Dotto Magari bwana, kupitia kwenye video clip ambayo ameiposti, ilionekana kwamba Dotto Magari akimtahadharisha mwanadada Gigy Money na kumwambia kwamba wewe una laana, kwa maana kwamba hutoweza kushindana na mimi hata siku moja, na mimi huwa sishindani na wanawake, lakini kwa vile umenizungumzia vibaya kwa mtandao wa kijamii na mimi nitakuzungumzia. Kwanza una laana, lakini pia umekuwa ukitumika na wanaume bila faida yoyote, kitu ambacho nakuomba kaa mbali na maisha yangu kwa sababu una laana. Hata ukifa sidhani kama utaoza kwa sababu ya laana ulizokuwa nazo. Umeona wapi mwanamke anakuwa na laana za kumzidi kama wewe? Wanawake wenzio wote wamekuwa waoga, lakini wewe umejawa na aibu, amini hauna aibu, umejawa na tabia mbovu, kwa maana kwamba hata huyo mtoto wako anapokuja kuwa mkubwa atajifunza nini kupitia wewe? Ukweli ni kwamba nina mengi na mimi pia kuzungumza kuhusu wewe, ila kwa sasa hivi naomba sitisha mara moja hiki ambacho nakizungumza kunichafua kwenye mitandao ya kijamii, la sivyo kitu ambacho nitakifanya kwenye mitandao ya kijamii hautaweza kuamini kama ni mimi Dotto Magari influencer nimezungumza haya kukuzungumzia wewe. Na sasa hivi watu wengi mmekuwa mkitafuta kiki kupitia mimi kwa sababu tayari mmeshaona ya kwamba nimeanza kupata endorsement, hata sikusoma wala sina elimu yoyote, lakini nawazidi hata wenye elimu, na ndio maana mnaamua sasa kupitia mimi ili uweze kujipatia kipato. Sio wewe tu, hata kuna wanaume ambao nao pia wanapitia maisha yangu ili waweze kujipatia kipato. Sasa mmoja mmoja nitamzungumzia kwa wakati wake, lakini hivi sasa nipo na wewe, naomba unikome, fanya maisha yako, kwa maana kwamba umejawa laana. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Dotto Magari kwenye moja ya video clip ambayo pia imekuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii, ikionekana kwamba ndugu yetu Dotto Magari amefume kwa haya ambayo amekuwa akifanyiwa na mwanadada Gigy Money, japokuwa hakuna mtu ambaye anafahamu nini ambacho kimesababishwa baina ya wao, kuna nini ambacho kinaendelea hivi sasa baina ya bwana mkubwa Dotto Magari pamoja na mwanadada Gigy Money. Sasa kwa upande wa bwana mkubwa Baba Levo bwana, kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, amezungumza juu hiki ambacho kinaendelea baada ya kuulizwa swali na mwandishi wa habari kwamba anaelewa kinachoendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Kitu ambacho amekijibu bwana mkubwa Baba Levo, amesema kwamba ni kweli amemuona Dotto Magari akirushiana maneno na mwanadada Gigy Money, na kitu sio kizuri bwana kwa mwanaume kama Dotto Magari, mwanaume wa miraba mitatu bwana, kuanza kushindana na mwanamke kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hapa ndipo ambapo nitaanza kumshusha hadhi Dotto Magari. Kuna ule msemo ambao unasema kwamba akili ni nywele, lakini Dotto Magari ana nywele nyingi lakini akili hana. Sasa sioni sababu gani ambayo inamfanya yeye kuanza kurushiana maneno ya matusi kwenye mitandao ya kijamii na wanawake Hivi sasa inaonekana kama vile ameanza kudrop hivi kwenye trending, na ndio maana amekuwa akitafuta trending na hata wanawake anatuacha sisi ambao ma legend ambao tumezoea kusimama kwa mitandao ya kijamii siku zote. Kwa hiyo kwa hiki ambacho anakifanya bwana mkubwa Dotto Magari sio kitu kizuri, inatakiwa astop mara moja. Hakuna mwanaume ambaye anashindanaga na mwanamke bwana, yeye angenyamaza tu ili mambo mengine yaendelee, japokuwa Gigy Money sio mwanamke wa kupoa, ni mtu ambaye ukimchokoza lazima naye aanze kukurushia maneno kwa mitandao ya kijamii, lakini Dotto Magari angevumilia tu kwa sababu yeye ndo ameyataka kwa Gigy Money, kwa sababu Gigy Money bana hawezi kuzungumzia bila kumchokoza. Kuna kitu ambacho amemfanyia Gigy Money, na ndio maana Gigy Money ameamua kuanza kumrushia maneno kwa mitandao ya kijamii. Yeye sio chizi mpaka afikia hatua kuanza kuzungumza zungumza tu kwa mitandao ya kijamii ovyo kumzungumzia mtu. Huenda kuna kitu ambacho kilimkera, ndio maana aliamua kumzungumzia Dotto Magari kwenye mitandao ya kijamii bwana. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo kumtahadharisha ndugu yetu influencer Dotto Magari kusimama kuanza kuchambana au kurushana maneno ya matusi na mwanadada Gigy Money juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa mitandao ya kijamii bwana. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii mpaka hivi sasa. Kama nilivyokuambia hapo, mpenzi wa Bio Media, hakuna anayefahamu ya kwamba sababu ya vita hii ambayo inaendelea kati ya mwanadada Gigy Money pamoja na ndugu yetu Dotto Magari influencer, lakini kama nilivyokuambia hapo ya kwamba sisi Bio Media tutahakikisha kukusogezea mkasa mzima kwenye update zijazo. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea tu kubaki nasi, kwa maana hiki ni kituo chako sahihi kwa kupatia update zote za mastaa ambao wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa hii update bana, kwa hapa sina la ziada, lakini tunaendelea kuifuatilia hii habari kumhusu Dotto Magari pamoja na mwanadada Gigy Money. Pindi ambapo itakapokuwa zimekamilika kwenye meza yetu, basi tutakusogezea hapa hapa mpenzi wa Bio Media. Kitu ambacho naomba ni kuendelea kusalia nasi, lakini pia unaweza ka drop your comment hapo chini utuambie kwamba hiki ambacho anakifanya Dotto Magari na mwanadada Gigy Money kurushana maneno kwa mitandao ya kijamii, unadhani kwamba ni kitu kizuri kuliko mwanaume kama Dotto Magari kutengeneza mazingira ya kurushana maneno na mwanadada Gigy Money, au anajidhalilisha tu? Drop your comment hapo chini ndio next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno tuka subscribe, lakini pia unaweza kuturn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati bana. Ulikuwa nami mwanzo wa rufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.